Watu wamewekaweka nguo hapo, kuna viatu, watu wanauza viatu hapa. Huyo uwaga wanapangaga hapa majaketi yao, wanauza majaketi.
Wewe unamchora tu.
Mimi namchora tu, anampa introduction sasa yule nduna pale.
Mwanangu ulikuwa na machale.
Na Mungu pia sometimes unajua na naamkaga swala za usiku na swali swali mzee baba.
Mashallah.
Na mkaga swala za usiku sometime moja na swali, oh, kwani nafikiri tunaiba kwa kupenda au kufanya mambo mababu tunapenda?
Kwa kupenda.
Sio kwa kupenda, kwa akili. Sometime moja akili ya madawa ya kulevya tu, sometime na mwani tu unajikuta unafanya vitu tofauti kabisa na usivyovitarajia. Sijui unaelewa mimi?
Kuna mmoja anasema kwamba unapoenda kufanya ile tukio wakati ukiwa una rosto hujali, lakini ukishatoka pale ukavuta, unatinga ile, umekaa hivi unasinzia hivi, feeling zote zile za nyuma, sema da, yule jamaa nimempiga kisu jamaa, yule jamaa da,
Hujali ndio unaanza kulidiscuss ile sasa, ndio unakaa sasa unafikiria sasa, ndio zinakuja. Yani yeah, that is true. Yeah, ndio iko hivyo, ndio unaanza kuirudisha ile picha sasa, da pale imekuwa jamani, da nimemdhulumu nafsi yake yule.
yaani unakuwa una feeling, unawaza, unarudisha
Unaanza kujuta sasa pale, ushamaliza kuvuta, alafu ushaondoka wewe.
Utaruhusu ishaondoka.
Ngoja nipoze koo kidogo.
Haya, wakati anapoza koo, jamani, pia msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment kwenye YouTube yetu na pia kwenye TikTok pia msisahau ku tap tap na pia kutufollow kwenye akaunti yetu ya TikTok pia akaunti ni mpya, bado tuko na ndugu yetu TYRESE, lakini tunapenda kuambia jamani, wadau ambao mnasikiza kipindi chetu cha MaishaYaUghaibuni, tunahitaji sana support, tunahitaji sana wanasema michango yenu, chochote ulichokuwa nacho basi uweze kuchangia.
Support, support michango
Tunahitaji sana kwamba sponsor kutusponsor vipindi vyetu vya MaishaYaUghaibuni au kutudhamini katika vipindi vya MaishaYaUghaibuni ili tuweze kupata hela kuweza kununua bando kwa ajili ya kukaa live, pia hela kwa ajili ya kurusha video zetu kwenye YouTube, umeona, na pia hela kwa ajili ya kumpa bwana TYRESE hapa kidogo nauli apate bakshishi, so apige story bure tu hivi na hivi na hivi.
au
Yeah, nauli inahitajika. Kwa hiyo
na mzee sometimes nyingine nakuwa namnunulia dawa mzee wangu, si unajua bado mzee bado anaumwa, anaumwa sana mzee wangu.
na mzee wake na pia anaumwa, kwa hiyo na yeye mzee ndio anamtegemea. Sasa ule muda ambao mzee anamtegemea atakiwa kae naye, ndio anakuja hapa kuja kupiga story.
Ah, na nyumbani niko peke yangu sasa hivi.
Sasa yuko peke yake. Kwa hiyo tumsupport naye pia bwana TYRESE, chochote ulichokuwa nacho basi mradi na yeye akikipata, akienda kumpa mzee wake, akimnunulia matunda, akimfanyaje mzee wake, basi naye mwenyewe anakuwa kidogo anafarijika, na kina kipindi tunapata kuelimishwa pia na stori zake za maisha ambayo alipitia ndani ya South Africa.
Ah, ndugu zangu wote wa
Na pia namba zetu ziko kwenye YouTube na pia ziko kwenye TikTok pia. Namba zetu ni 0713 21 24 34, na pia tuna namba yetu ya Voda pia ni 0756 21 24 35. Hizo namba zetu za kutuchangia. Majina yatakuja Sefu Suleiman, ya Voda itakuja Sefu Hamisi Suleiman. Kwa hiyo tunaombeni sana, tafadhalini sana jamani, muweze kutuchangia ili mradi kipindi chetu kiwe kinakwenda na tuwe tu kipindi ambacho kipindi endelevu kisiishie njia. Unajua vipindi vinakufa vingi kwa sababu havina support.
Support
Kwa hiyo nyinyi support yenu mkitusupport, maendeleo yetu tutatafuta kama hawa wakina TYRESE wengi wapo, lakini wanahitaji support pia ya kusikilizwa na kupewa chochote kitu, sio kuja kukaa kupiga story na nyinyi afu endeni anaondoka bila chochote.
ndio maendeleo yetu na sisi kwenda mbali yani. Wengi wapo wapo wanapitia changamoto nyingi sana.
Na kipindi hakihitaji hivyo, kipindi kinahitaji support ili mradi tuendelee na kipindi chetu. Kwa hiyo tuendelee pale baada ya
Basi sasa ngoja tuendelee sasa pale dada yule anamuelekeza sasa yule nduna pale Govinda, naliita Govinda Govinda kwa sababu ya mapungufu yake, ndio maana tumemuita Govinda.
Govinda.
Jina ndio ndugu mtangazaji, jina lake sio Govinda, sema tumempa jina la Govinda kwa sababu ya mapungufu yake alionayo, ndio maana tukampa jina la Govinda.
Sio Govinda, mapungufu gani hayo?
Yaani mapungufu yake, mkono wa sweta, wanangu mtakuwa mmeelewa, ana mkono wa sweta.
Watu wengine hawaelewi.
Ana mkono wa sweta, yani sweta, si unajua sweta ukitaka kuanza kupanda mlima mpaka ulikunja hivi sasa ndio kazi ifanyike, ndio ana sweta jamani, kwa sababu kuna watoto kidogo inabidi tutawaelewesha kiutu uzima.
Sasa mkono
Utatuuliza vizuri kwenye TikTok au YouTube, tutakuelewesha vizuri kiutu uzima, lakini kuna watoto wanasikiliza na kuna jamii ile.
na watu wazima.
Kwa jambo ambalo hujalipata ufafanuzi, tuulize na tuko live, tutakujibu. Mkono wa sweta maana yake nini? Kwa hiyo yule jamaa tumempa jina la Govinda kwa sababu ya mapungufu aliyokuwa nayo, ndio maana yule mzungu akamkimbia akaja kwangu mimi.
Kwa hiyo
Sasa akakutana na Kotailizi, nimenyoa kipara.
Kaja kwa Tyreese kakuta kipara kinang'aa cheupe.
Kipara. Kwa mzungu kachanganyikiwa.
Kaja kwa Tyreese kakuta kipara cheupe kinang'aa kimemeremeta nini, kachanganyikiwa kabisa, akaacha gari kule, kaacha nyumba, kaacha kila kitu, Kisa tu kipara cha Tyreese.
Kwa yule kila kitu. Kisa nini? Dharmendra.
Bwana, kisa kipara tu cha Tyreese akaja huko, ndio hivyo yani. Kwa hiyo mimi nikakuta huko kipara, mimi nanywaga upara bwana, ndio staili yangu yani.
Yani kiujumla Tyreese yeye kaenda jando, yule jamaa kule yeye yule Dula hajaenda jando.
Hajaenda jana, of course ndo alivyo.
Kwa hiyo ndio maana tunamuita huyu yule Govinda, huyu tunamuita Dharmendra.
Basi ndio hivyo, watakuwa wameelewa. Ukiwa hujaelewa zaidi utapata ufafanuzi zaidi, njoo live kule TikTok.
Wameelewa eh? Njoo kwenye njoo live. Eh.
Basi bwana, ile Govinda sasa ndio linaelekezwa pale. Hapa wale wa jamaa anauza majaketi hapa, hapa utakuta viatu na nini, anapatikana hapa.
Mm. Mm.
Hiyo huyo mtu huyo anapatikana hapa, na huyo mkeo wenyewe utamkuta.
Kuna mtu anachekesha anaambia eti ile Govinda ile Dharmendra hatari.
Basi bwana, usicheke kwanza, kwa twende. Umeona sasa?
Mm.
Ndo anaelekezwa sasa pale.
Mm.
Bwana utamkuta hapa tena watakuja muda si mrefu tu, si unajua zile mida yao kufungua na leo hiyo mpaka saa hizi saa 2 hajatokea kweli. Basi sikilizia sikilizia tu, lakini never miss, anaambiwa. Mimi sasa niko pembeni kule namuona tena pale tena kusaga, ikabidi kwanza nikaushe pale tena, unga usagiki pale mzee baba, ikabidi tena vyombo niviweke kwanza pembeni, nikawa naangalia kwanza wa inakuwaje, wanaelekea wapi na wako wangapi, unajua zile isiwe tena wamekuja timu kweli.
Mm. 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 Viweke pembeni, unamwangalia. Mm.
Nikaja kuimprove kwamba yuko peke yake, basi poa, ujio huyu yuko peke yake huyu, no sweat. Nikaona linatoka yule jamaa, wameshuka tena kule chini. Sasa kule chini kule mimi sasa nikaona huyu leo huyu hapa goli leo, mimi ngoja kwanza nisifungue huyu, nile naye sahani moja, huyu nahisi yuko peke yake, au hata kama yuko peke yake, ngoja kwanza nile naye sahani moja huyu mpaka nijue kafikia wapi kwa sababu najua kabisa huyu kaja tu, katoka Jobegi kaja huku, na huyu ndo atakuwa kampa taarifa, yani najua information ni wewe yule, kwa hiyo huyu ndo kampa taarifa, kwa hiyo ngoja nijue wamekuja kuja vipi hapa ujio wao, sijui unanielewa vizuri.
Akieleweke michongo yote ipo kwa yeye. Mm. Mm.
Nikabidi sana mimi pale nitoke ule unga uliokuwa kwenye kiai tena ule, nikaona nikaumwaga mwingine nyingine nikatia puani, nikaachana nacho pale kile kiai nikakipigilia, nikawa namfuata nyuma sasa.
Mm.
Nikawa namfuata nyuma, unacheka nini? Umeona bwana, nikawa namfuatafuata nyuma, ikabidi tena pale nichukue mzura sasa, nikafika sehemu pale nikanunua mzura, nikauweka mzura hadi humu, si unajua zile asubuhi nikauweka mzura hadi humu, yani ile unioni, afu ile nikauzunga, si unajua zile nikawa sasa niko nyuma yani.
Mm. Mm.
Naona wameagana na yule sister akaenda zake kazini, kamwaga ile jamaa, likaingia kuna kikefu kimoja likaingia kupata pata na hisi chai kofi kofi, si unajua baridi baridi likawa limeingia kupata pata kofi, naliona pale mimi niko kwa nje naliona linakunywa kofi, limekaa peke yake, mara limechukua simu, si unajua ile huku linakunywa kofi, mimi naliangalia tu basi nimemaliza nini, ile jamaa likawa limekaa sasa, lishamaliza kunywa na mimi naisubiri nje litoke kumbe yeye limekaa tu na yenyewe nao linasikilizia, linavuta vuta muda
Mm. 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 Mm.
limevuta vuta muda, na mimi naye nikasema wewe, mimi hapo siondoke mpaka nipate nijue leo hapa imekuwaje na mpaka unatoka hapo utaenda wapi wewe. Nikaona akatoka tena pale, naliona hilo linatoka linatoka, nakata mtaa wa kwanza wa pili, linakuja tena pale pale maeneo ya golini tena linakuja pale, naliona liko hivi yani, linaangalia kwa pale.
Mm. Mm.
Sasa pale golini sasa mwanangu kashaanza kufungua yule wa viatu pembeni pale kashafungua na yule mwingine huku watu washaanza kufungua fungua sasa.
Mm. Mm. Mm.
Watu washaanza kufungua fungua, na liona kwanza linaangalia kwanza yani ina maana linaangalia pale pale, likaona pale mbona kuna mtu kama pale miss pale kuna nafasi imebakia pale, nahisi pale kuna majaketi pale hajafungua pale.
Eh. Mm. Mm.
Lilivyo make sure pale kuna majaketi hamna mtu, likaja pale Likaja kwenye meza ile ya viatu pale, likaja kuuliza hapa kwa uthibitisho yani hapa wale wanauzaga majaketi wale kwa wapi wale yule mtu mmoja mweusi na dada wa kizungu wale hawajatokea, sema watakuja muda mwingine wanakujaga saa 6, unajua zile muda mwingine wanakujaga saa 7 hapa, lakini watakuja tu, usio na wasiwasi.
Mm. Kwa uthibitisho yani.
Ah, poa, watakuja kweli. Ah, mara ndipo nataka jaketi jana niliona jaketi mzuri sana, sema nilikuwa sina hela, nikamwambia nitakuja kesho. Sasa leo mbona nao wamechelewa? Kwa hiyo basi poa, wakija basi chukua namba yangu mimi mtanistua wakija, au sio bwana? Akawa akamwachia namba yule muuza viatu kwamba akija nishtue, mimi kuna jaketi hapo nilikuwa nimelipenda, hapo nataka ninunue. Kwa hiyo leo wenyewe yani nataka ninunue hapo, nina safari, kwa hiyo akija hapo nishtue, mimi nitakuwa niko busy somewhere. Kwa hiyo wakishakuja wakifungua tu nishtue, nije nichukue jaketi nini hapo nijichenge zangu. Kaachiwa namba muuza viatu. Basi naliona hilo linamwachia namba, linashuka tena, linashuka, likawa linashuka mdogo mdogo, saa likaenda likafika sehemu moja, kuna park garden.
Wewe hujarudi kumwambia demu wako.
Bado hapo hiyo nimeamua kuona naye sahani moja kwanza mpaka nione, yani man to man, jino kwa jino kwanza hapo, haina haja ya kurudi huko kwanza, jino kwa jino mpaka nijue kifo kile baba umwache, yani lazima umake sure jino kwa jino kwanza.
Mpaka uone napoishia. Mm. Jino kwa jino.
Nikaliona yule jamaa limeingia gadeni, limepumzika gadeni, limekaa gadeni, yani pale pale nikapata picha kabisa, nikasense kaona kabisa huyu yuko peke yake hapa, kaja peke yake hapa, umeona hapo Mossel Bay kaja peke yake, ila sasa huyu hajachukua guest, na nahisi sasa huyu tukiendea leo akinikosa mimi ndo atachukua guest hapa, imradi kwa kesho tena aje kwa kuniwinda mimi.
Akutafuta.
Ngoja nikawa nimeangalia pale guest aliyo, nikasema ngoja sasa nitoke kwanza niende nikampe taarifa huyu mama,
Mm. Bibie.
nikalia bibie sasa. Nikatoka mimi, kutoka tu pale nikaenda moja kwa moja mpaka mtaani guest, kwenye kile kigesti chetu, na kile kigesti changu, na bahati nzuri wale wanangu hawakijui, wale ninaouza uza nao vyombo, japokuwa urafiki wangu wote unakaa wapi?
Mm. Mm. Mm.
Mimi mbona nakaa mtaa hapo kwanza, wapi hawajui kama si pale sisi tunakaa kigesti. Kwa pale kwa kigesti chetu kile tunalipa 200, kaenda mpaka tukapunguziwa 150, 120 tukawa tunalipa kodi per day ilikuwa ni 200 kodi yao kila siku 200, lakini nikamwambia bwana, sisi nataka tukae hapa, yani ikiwezekana tunaweza tukamaliza hata mwezi miezi miwili, hatujui tutaondoka lini mpaka mzigo wetu uishe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tupunguzie bei, tukagawa discount pale ya 80 rand 80 nzima tukatolewa, kwa hiyo tukawa tunalipa 120.
Mm. 120.
Kwa hiyo tukawa tupo kwenye guest, hakuna mtu yoyote anayepajua pale, hata marafiki nilioanza kujuana juana nao pale wengi wanapajua tu makutano yetu ni pale pale tu, muda wa kuondoka yeye yani waga sitaki ni kufuatana fuatana, yani wajue shobo shobo hizo sikutaka.
Pale pale tu. Shobo shobo hamna. Shobo mdundo.
Na shobo zilikuwa za shobo mdundo ule choko angewaleta wale, yule muuza viatu angeuleta ule ugeni, ah, twende nikupeleke anapokaa. Japokuwa tu kaambia bwana vijana nataka jaketi kununua basi, ila angemchana live kwamba yule si hivyo, angekwambia bwana twende, lakini sasa mizani kaambiwa hivyo basi.
Mm.
Mimi sasa nimekuja sasa pale nimemchana sasa mama watoto, nikamwambia bwana sikiliza, bingwa yule kaja.
Kaja.
Bingwa gani? Naambia bingwa gani? Basha yako kaja hapa. Alafu sasa umemwona yule pale? Namwambia simuona sister fulani, unamuita yule sister fulani, yule wana udugu na yule jamaa wako, na kama unabisha sasa angalia picha.
Mm.
Nikamuonyesha picha hii ilikuwa kwenye simu yake, wewe unaijua hii. Namuonyesha sasa picha zao sasa, yeye mimi nimezipataje? Ndo namuonyesha na mimi sasa zile picha nikawa nizichukua kwa yule nikamwambia unaziona hizi?
Eh. Demo. Mm.
Yule sasa ndo kanitumia, ndo anaelewa vizuri mchongo mzima, sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Dada pale kapagawa, anaanza kulia pale, oh basi tena mzungu analia tena pale, basi tutafanyaje tena yani, mimi tena yani kakata tamaa kabisa, yani unajua kalegea katepeta kabisa pale. Nikamwambia sikiliza, wewe usijali, ili swala wacha tumwachie Mungu, ila tusimwachie Mungu peke yake, sisi wenyewe nayo inabidi tupambane before kumwachie Mungu.
Tujiongeze.
Sio tumwachie Mungu tu peke yake atusaidie, uongo, na sisi wenyewe tujiongeze, tulia hapo hapo ndani, usitoke wala usifanye, wewe tulia zako ndani kwanza, niache mimi. Kwa hiyo yuko wapi? Nikamwambia wewe tulia, niache, nitakupigia simu itakapokuwa.